Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida inayopatikana katika Suratul Ikhlas. Faida hii ni adimu sana, faida hii ni nzuri sana, faida hii ni hatari sana, lakini ifanyie kazi faida hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, atakujalia haya nitakayokwambia. Hadithi inasema wa an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu an nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imetoka kwa Ubay ibn Ka'b, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume amesema, man qaraa qul huwallahu ahad marratan wahida, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad mara moja tu, basi atahu Allahu min al-ajri kaman amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu, akaamini mitume wake, akaamini vitabu vyake na akaamini wajumbe wake. Ukisoma Ikhlasi mara moja tu kwa siku, basi Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kama mtu aliyemwamini Allah, alimwamini malaika, akaamini vitabu vyake, akaamini mitume wake. Lakini pia wa ajrahu Allahu thawaba mi'atu shahidan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mashahidi 100 waliokufa katika vita. Wale mashahidi waliokufa vitani wale hawana dhambi. Sasa wale wawe 100 thawabu zao ndio utakaolipa wewe mtu utakayesoma Ikhlasi mara moja tu kwa siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu hizo zote. Ikhlasi ukisoma mara moja, Allah atakulipa thawabu sana mtu aliyemwamini Allah, akaamini vitabu vyake, akaamini siku ya mwisho na akaamini mitume wake. Na pia Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekufa shahidi katika vita vya Waislamu zama hizo. Hizi ndo faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Lakini faida ya pili pia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Bwana Mtume, man qaraa qul huwallahu ahad 10 marra bunya Allahu lahu baitan fil janna, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad mara 10, ukasoma bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mara 10, basi bunya Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba peponi kesho siku ya Kiyama. Ukisoma Ikhlas mara 10, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa kesho peponi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie kheri na sisi tupate nyumba hizo za peponi. Tusiache kufuatilia darasa hizi, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zinazokuja nyingi sana na fadhila ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Wassalamu alaikum.